Unaenda hapa. Mzee wa Katoliki, hebu mpishe kijana dakika 2 zilizobakia hapo.
Haya.
Mpishe akae pale.
Manake kuna darasa. Njoo hapa.
Yaani anauliza kwa nini Waislamu mnaoa mke zaidi ya mmoja?
Ah, sawa, njoo.
Yaani yeye atakawe na mke mmoja tu kama mama yake.
Ah, njoo, njoo. Keti hapa.
Yaani mimi niwe na mke mmoja kama mama yangu, haiwezekani.
Keti.
Mweupe niko naye, mweusi yupo,
Tunaenda msikiti mwalimu.
shingo ndefu yupo.
Tu round off eh?
Mwalimu nisomee aya moja tu.
Alafu huyu Mungu tena awe na mama.
Aya 4:3. Soma hiyo aya.
Sasa huyu mama na huyu Mungu aliyezaliwa na ule mama, nani ataheshimu mwenzake? Umeona hiyo shida eh? Hapo pako na shida.
Hazai.
Question mark.
Mungu sijaona andika kusema Mungu anazaa.
Kwa hiyo kama Mungu hazai, ina maana hana nini?
Kwa hivyo ina maana hana mke.
You are right. Mungu hazai, na kama Mungu hazai ina maana hana mke wala hana mwana, si ndio? Yesu na Mariamu na Mungu, nani aliyemzaa Yesu?
Mariamu
Kwa hiyo Mariamu akimwona Yesu anamuitaje?
mtoto wake,
Yesu akimwona Mariamu?
mama yake
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa,
Maria.
sio nani?
Mwalimu, sasa nikuulize swali.
Ili tumeelewana hili kwamba Yesu si.
Tumeelewana, tunaelekea kuelewana.
Haya, tuendelee kuelewana, ukaribishie mwalimu Sabato.
Wewe unaishika Sabato.
Okay.
Mahali umekosea unajua ni wapi? Mwisraeli anajua, lakini wewe hujui. Wewe unaijua Sabato ni juma ngapi?
Jumamosi.
Andiko gani?
Haya, Luka 24:53.
Mwalimu, ikitaja Jumamosi kwa herini Waislamu eh?
Ndio mwalimu. Hata mimi acha nitoe kofia hata.
Mimi hata nimeondoa kitambo, nimetupa.
Hata saa.
Yaani afadhali watu wa Jumapili kidogo wana points kuliko hawa. Soma haya mwalimu.
Hata saa nimeweka hapo.
Mimi hata koti navua naweka. Jamaa anaenda kanisani leo.
Yaani umetoa saa kabisa usijue hata saa ya swala.
Mimi hata jacket navua. Soma andiko baba.
Luka 24:51.
Soma.
24 ngapi? Luka 53. Si ndio naanza juu tu kidogo alafu naenda mpaka hapo.
Soma baba. Mimi nimemwambia huyu.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Uko vipi?
Juzi alikuja vizuri, leo amekuja ako hapa.
Ah. Wako watatu eh?
Lakini sasa hebu jaribu kuzungumza naye umsikilize.
Aje upande huu.
Mwalimu,
Ndio.
nilikuwa nataka nikuulize.
Keti pale tu. Keti hapo kwa kiti.
Oh,
Hapo hapo kwa kiti.
nilikuwa nataka niulize. Nimekubali.
Ile ona hii ingesonga hivi kidogo. Mngeingia ndani, haina shida na uwanja, bora spika iko kule. Kidogo tu. Si hapo, umekuja sana nawe. Hapo, hapo sawa.
Nataka niulize.
Peleka hiyo kiti pale kwanza. Subiri tutauliza.
Nataka niulize
Ndio.
mtu ambaye alikuwa kwa dini ya Katoliki
Ndio.
anaweza kuingia kwa dini ya Islamu na hajasema nimeacha ile dini nyingine ndio niingie Kiislamu. Mimi nataka niingie dini ya Kiislamu rasmi, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo nimeona ndio dini yenye iko haki.
Haya basi peleka pale. Haya nenda pale basi. Nikujibu sahi. Yaani wewe unataka uingie kwa Uislamu, upande huu ndio isilie. Huko. Unataka uingie kwa Uislamu rasmi, lakini pia usiwache Ukatoliki. Bi maana Ijumaa msikitini, Jumapili Katoliki. Ndio swali. Sasa kwanza Kuingia katika Uislamu unaweza ingia rasmi, lakini na sheria yake na taratibu yake. Kwanza ujielewe, uko fresh kabisa kama vile ulivyokuja juzi. Ukija hivyo tutaongea na utaingia free. Lakini kwa hali ambayo kwamba nakuona uko naye saa hizi, kwanza hauja decide. Saa hizi tunaweza sema uingie, ukaingia, baadaye ukasema hapana, nilikuwa siko serious. Kwa hiyo utaenda kidogo, saa ile uko fresh kabisa, alafu kuja utakuingiza katika dini. Haya, patia ule wa mwisho kule. Huyo huyo. Habari rafiki yangu.
Safi sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa George.
George, eh?
Yes.
Haya George, hebu badilishana na huyu, njoo upande huu. Usipeleke sana huko, sauti unaniua. Hapo sawa. George, mimi naamini wewe ni Mkristo.
Yes. Yeah.
Leo umetoka kanisa.
Ndio.
Umeniambia kanisa yako inaitwa AIC.
African Inland Church.
Asante sana. Sasa George, sisi tumeweka mkutano huu kwa sababu hata tukipata mtu mmoja kama wewe, kama tutatumia fare, tujaze gari mafuta, tuje mpaka Iten kuzungumza nawe peke yako, tujaze tanki ya pili turudi, tunasikia kama tuko sawa.
Yes. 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 Ndio.
Ushaona? Kwa sababu tuko tayari kusacrifice anything ili tupate mtu mmoja ambaye yuko tayari kutusikiliza maneno ya Mungu.
Yeah. Yes. Ndio.
Na naamini kwamba umesimama pale muda mrefu ukifuatilia mafundisho, na nikajua labda kuna mahali nimekugusa kidogo, na kama sikukugusa labda kuna siku moja au mbili ishawahi kupitia ukaona kitu kwa Waislamu ukasema mbona Waislamu tabia yao ni hii, mbona Waislamu wanafanya vile, unaona, na haujui pahali ya kwenda kuuliza.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Kwa hiyo hii ni chance tunakupa, golden chance, golden opportunity, upate kutuuliza swali lolote la dini, sio ya siasa, swali la dini peke yake utuulize, na sisi kiwango ambayo Mungu anatuwezesha tutaweza kukujibu kwa furaha kabisa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ndio, uko na swali kwa Waislamu?
Okay, kuna swali naweza uliza hivi.
Ndio.
Maybe masharti gani naweza pata tunaweza tukafuata kama Kiislamu sasa kukamilika kuwa Muislamu, maybe masharti gani ambayo unaweza ukafuata, maybe inaweza ikakuwa ngumu sana kwangu kuyafuata ama inakuwaje?
Haya, asante.
Yeah.
Kwanza, Uislamu ni dini nyepesi sana.
Ndio.
Hakuna dini ambayo Mungu ameweka nyepesi katika ulimwengu kama Uislamu.
Yeah.
Na Uislamu Mungu ameifanyia adjustment.
Ndio.
Yaani amewekea kwamba amekuwekea sheria.
Yes.
Lakini kwa sheria aliyokuwekewa ikiwa kuna ugumu fulani ana adjust kidogo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni dini ambayo ni mzuri na ni nyepesi kwa kila mtu.
Ndio.
Sasa ukitaka kuingia, sharti ni moja tu, unatamka shahada, unakubali kama Mungu ni mmoja, unakubali kama Muhammad ni mtume wa Mungu.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa mambo kama hayo wewe unaingia moja kwa moja katika Uislamu.
Yes.
Ile unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah.
Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Maneno hayo tayari yanakutoa katika dini uliyokuwako ndani, yanakuingiza katika Uislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa matamshi hayo yanafanya kwamba Mungu anakufutia madhambi yako yote.
Ndio.
Kwa matamshi hayo unapata visa ya kwenda paradise.
Yes.
Wewe kama haujawahi tamka neno hili paradise, sahau.
Ndio.
Shanpata vizuri. Kwa hiyo sharti rahisi tu, ukubali Mungu ni mmoja kuanzia kwa moyo wako na ukishatamka unakuwa Muislamu.
Yeah. Mm. Yes.
Yale mafundisho mengine na sheria mengine utafundishwa polepole, sio moja kwa moja, bit by bit.
Ndio. Yeah.
Kwa dakika 5 ama 10 unafundishwa kitu moja leo, unaenda unafanya mambo yako, kesho unakuja unafundishwa wengine practically mpaka uadopt with the system.
Yes. Yes. Ndio.
Sawa eh?
Yes.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari popo nchini.
Na
Bora yanafundisha dini ya Mwenyezi Mungu haina shida.
bora nafundisha dini ya Mwenyezi Mungu eh?
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kuwa Muislamu kabisa?
Yeah. Ndio.
Masha Allah.
Washa.
Takbir Waislamu. Mbona kama tumefunga saumu bana? Ona, Allahu Akbar.
Yes.
Waislamu takbir.
Sawa.
George amesikia maneno ya Mungu, alikuwa amesimama pale, amefuatilia, amejificha kidogo kwa kona, sasa amesema ako tayari kuwa Muislamu.
Yes.
Kwa hiyo mimi chance hii nampatia, namkabidhi Sheikh Juma amsilimishe, njoo uchukue thawabu hizi, sote tukule.
Yeah. Yes. Yeah.
Nimemzungumzia na wewe Sheikh Juma, njoo uchukue thawabu hizi, naye vile vile umuingize katika dini.
Yes.
Kwa hiyo George, subiri huyu akutamkishe, alafu uingie katika dini.
Yes. Yeah. Yeah.
Haya.
Ndugu yangu George, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Hiyo pia na.
Asante sana.
Yes.
Mimi nafurahi kwa sababu umechukua uamuzi sahihi.
Yeah.
Ni wachache sana ambao wanaweza kaa asikize maneno alafu aamue.
Yeah.
Uislamu ni dini ya amani.
Yes.
Uislamu ni dini pekee ambayo ilikuweko, iliyoko na itakuweko.
Yes. Yes. Yes.
Manabii wa Mungu wote walikuwa na dini moja ya haki.
Yeah. Ndio.
Umenielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo jisikie huru, karibu kwenye Uislamu.
Ndio. Yeah.
Nitakutamkisha tu maneno mawili.
Yes.
Sawa ndugu?
Yeah.
Naomba ushike microphone kwa mkono wa kushoto.
Yes.
Mkono wa kulia fanya hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Nahi Rahma Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Aishatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa hana Muhammad Rasul la.
Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Akiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
bali ni nabii wa Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Bas, kwa maneno hayo kaka, ndio umebatizwa.
Amen.
Katika ubatizo wa Bwana Yesu umehama kwenye dini nyingine, umeingia kwenye dini ya haki moja ya Uislamu.
Yes. Amen.
Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Waislamu takbir. Ndugu yangu, Waislamu hatubatizwi kwa maji.
Yeah.
Ubatizo wa maji ulikuwa ni wa Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Yohana Mbatizaji akasema, mimi nawabatiza kwa maji kwa toba iletayo ondoleo la dhambi, lakini anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yaani Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Yesu akija atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ubatizo wa Yesu si wa maji.
Ndio.
Ukiona mtu anabatizwa kwa maji, fahamu anabatizwa ubatizo wa Yohana, sio wa Yesu.
Yeah. Ndio.
Umenielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo karibu kwenye Uislamu.
Ndio.
Naomba uchague jina moja zuri sana katika Uislamu. Kuna Omar, Ali, Muhammad, Said, Uthman, Hassan, Abu Bakar. Ungependa jina gani kaka?
Omar.
Omar. Mashallah.
Abka.
Takbir.
Ham.
Omar alikuwa ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, shupavu sana.
Yeah. Yes.
Ndugu yangu, wewe ni Mkale?
Abana.
Wewe ni nani?
Ni Mluya.
Mluya.
Yeah.
Bukusu au Maragoli ama Isukha ama Wanga?
Kusu.
Bukusu.
Yeah.
Karibu sana kwenye Uislamu.
Yeah.
Mimi nafurahi sana maeneo yale, mashallah, tumejenga misikiti mingi sana maeneo yale ya kwenu.
Yeah. Yeah.
Wabukusu ni watu ambao wakiona ukweli wanaufuata.
Yeah.
Karibu sana kwenye Uislamu kaka. Hivi sasa ndugu yetu anaitwa Omar na unakaa hapa, tutaswali pamoja msikitini leo.
Ndio. Yeah.
Naomba Sheikh Abbas, huyo ndugu yetu sasa akae pale kwenye bench.
Yeah.
Huyo ni Muislamu mwenzetu sasa. Ndugu yangu, nakusalimia bwana, habari yako? Wewe uliyelala, habari yako?
Hebu inuka tusalimiane vizuri bwana. Wewe ni mwanaume, inuka kidogo, njoo kidogo tusalimiane. Mimi ndo naja, na wewe njoo basi, itagonga hapa. Nyanyuka kidogo. Inuka bwana. Wewe ni mgonjwa wa nini? Tutakuombea, tutakupatia dawa, kichwa kitapona. Haya, sawa. Habari yako ndugu yangu? Naendeleaje? Mbona salimia mbali? Njoo kidogo tusalimiane kaka. Pita hivi tu. Njoo hapa. Gentleman. Gentleman yeyote huwa hana wasiwasi. Karibu ndugu bwana. Ichunga hiyo. Habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa nani?
Naitwa Christopher.
Christopher. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Katoliki.
Katoliki kabisa. Msalimie mwalimu yule pale. Yule mwalimu amekaa pale. Nenda msalimie alafu urudi. Yule mwalimu yule.
Njoo.
Msalimie alafu urudi hapa.
Njoo, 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 njoo nisalimie. Njoo, njoo, njoo.
Haya.
Alafu kitabu hiki ya kumfundisha baadaye atampatia na mwalimu.
Huyu ndugu yangu ameingia katika dini.
Hebu mpatie kiule, mpatie hii yake ya kusoma.
Mwalimu msalimie ndugu yangu.
Uko salama eh? Njoo keti hapa.
Mkaribishe akae vizuri.
Keti hapa.
Aitwa ndugu katika Yesu.
Ndugu katika.
Katika Yesu.
Haya.
Mashaallah. Hebu mpe maiki kidogo. Ndugu yangu. Hujambo? Tumia maiki.
Jambo.
Umeniambia unaitwa nani vile?
Christopher.
Christopher.
Yes.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Leo umeenda kanisa?
Ndio.
Una hakika?
Avika.
Una hakika? Kanisa lako liko upande gani?
Iko hapa.
Umeenda leo?
Imeenda asubuhi.
Umeenda asubuhi eh?
Yeah.
Okay. Unaonaje mkutano wetu?
Ah, iko mzuri.
Hata ngoja salimie kakaangu mwingine hapa. Ndugu yangu, habari yako? Nakusalimia kaka uliyetegemea chuma. Habari yako? Nakusalimia kakaangu. Karibu sana. Nakusalimia. Mimi napenda vijana wenzangu, majenzi wenzangu. Mimi naitwa Juma, na wewe?
Mimi naitwa Elisha.
Elisha, nabii wa Mungu. Ana jina zuri la heshima. Unaonaje mkutano wetu?
Mkutano ni mzuri.
Ni mzuri eh? Mbona kwani unaangalia huko? Inagonga eh? Na mimi ndo napenda sana. Isigonge gonge sana. Okay, mimi ni Muislamu, ndugu yangu ni Mkristo. Pengine una swali ungependa kutuuliza. Msalimie mwalimu pale. Wewe ni gentleman. Salamu tu alafu uende.
Njoo, njoo, njoo.
Niko sawa.
Kuja hapa tu. Huyu amezoea mic, unaona vile anaangalia. Njoo basi.
Asante. Niko tu sawa, nilikuwa napita nikasema acha nisikize dakika moja, nashukuru.
Kwani leo ulikuwa unahubiri kidogo kanisani?
Tulikuwa na uimbaji.
Uimbaji eh? Basi njoo hapo tuimbie wimbo moja na tusikie. Ikinigusa labda nikufuate. Mimi pia mwimbaji, sikia. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu ali. Unasikia hiyo beze?
Ni sawa.
Unaonaje tukiongeza na ile yako? Njoo hapa basi.
Asante, asante. Nitasikiza tu kutoka mbali, nashukuru.
Ha? Huyu rafiki yetu kindo mzuri, unajua uimbaji.
Yaani huyu ni kijana mwelewevu na ni kijana anaelewa.
Ndio.
Si kwa nini anaepuka kutufundisha pale? Si tufundishe ndugu yangu maneno mawili matatu. Yule ndugu yetu alikuwa pale, mwingine amekuja, huyu amekaa vyema kabisa.
Karibu sana. Tunakaribisha.
Hata tumekuja na yeye. Wacha ataketi kwa niaba yangu.
Wewe mjanja wewe. Yaani atakukomboa yule, alafu mmemuondoa rafiki yangu mbona?
Mwenyewe anaondoka, nimesijui anasema na kimu. Lakini ukichoka njoo uketi eh? Kiti ama kombi hiyo.
Yaani ukichoka tu kae pale. Haya, mwalimu nimsalimie kakaangu kidogo.
Haya ndio hiyo mic.
Habari yako ndugu yangu?
Ajambo, si jambo.
Karibu sana.
Asante.
Naitwa Juma, na wewe?
Naitwa Edwin.
Haya, Edwin. Leo mlikuwa na uimbaji eh?
Naam, naam.
Karibu kwenye mkutano bro.
Asante, hata nilikuwa napita tu
Kwanza jisikie huru, alafu jisikie free. Hassan. Oh, uko hapo eh? Ile speaker igeuze hivi.
Kidogo ya.
Ya, mimi ndo mwalimu hapa. Igeuze upande ule tuzungumze na Edwin. Asante, basi ubarikiwe. Ndugu yangu Edwin, karibu kwenye mkutano.
Naam. Asante.
Unaonaje mkutano wetu?
Ndio nauona sasa hivi.
Juzi na juzi ulikuwa una habari?
Nimekuwa kwenye shughuli.
Sisi tulianza juzi, jana tukawapokonya mabinti wawili, tukawaingiza kwenye msikiti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo tuna ndugu yetu yule amekaa pale, pia naye alhamdulillah amejiunga na Uislamu. We are so proud. Sijui pengine mimi ni Muislamu mkilie Muislamu. Ndugu yangu wewe pengine una swali ungependa kutuuliza?
Asina swali, nimekuja hapa ili niweze kufahamu moja ama mawili. Nalidhani mna muhadhara wa muda mrefu.
Ndio.
Vile kakangu hapa akanipigia simu akanieleza njoo, mara moja nimefika.
Ndio.
Alafu waona najaribu kushauriana hapa. Namuuliza ustadhi hapa, sijui kama mna mada labda kesho tuna, alafu tunajipangia. Lakini kisha akaniambia kumbe leo siku ya mwisho.
Unajua sisi tunatamani sana kuzungumza na nyinyi
Kweli
kwa sababu katika makanisa yote SDA Church hawa wanajikakamua sana kuisoma Qur'ani, wanajikakamua sana.
wanajikakamua ama wanaweza?
Mimi kivyangu nasema wanajikakamua kwa sababu yeyote ambaye anajiweza huwa haweki masharti kwamba mimi nataka debate. Anayejiweza huweka meza pale, uliza swali ujibiwe. Huyo naamini anajiweza. Lakini ukiona mtu anakuambia si tuchague mada alafu tuweke dakika 20 huku dakika 20 huku, huyo bado anajikakamua. Mnaelewa Eliud? Ndio maana sisi tunaweka hii meza ya maswali, yule ambaye ako na swali akae pale aulize ajibiwe. Kama hana swali tumuulize. Kwa hiyo mkutano wetu sisi Waislamu wapo, wanaweza kutuweka hapa hata mwezi mzima, inakubalika. Lakini je, nyinyi mtakapokuja uliza ujibiwe au mtaka debate?
Hayo maelewano basi.
Sisi debate hatufanyi.
Oh, hamtaki hiyo.
Asi hatutaki, hatufanyi. Kwa sababu Waislamu tume upgrade. Siwezi simama hapa nitukane dini yako wala kitabu chako wala mtume wako, itakuwa nitaonekana mpungufu wa akili. Hapa ni kuelimishana, sio mimi nitukane. Oh, Muhammad alikuwa kafiri, oh Yesu si mahubiri hayo. Mahubiri, weka dini yako uwanjani, advertise, anayetaka afanyeje? Aingie. Anasemaje?
Aya, mwalimu wangu Kwa sababu hutaki debate na usiulize swali, kwa sababu nimesema, wewe umesema sisi hatuna debate.
Naam.
Na mafundisho mazuri ni hiyo debate tu.
Kwani niulize wewe sasa ukiniuliza wewe ni Muislamu? Ndiyo. Kwa nini unapofanya ibada wake zenu mnawaweka kando na nyinyi kando? Si ni swali linajibiwa tu au mpaka kuwekwe muda dakika 15?
Ukisha ukaelezea.
Yaani kwa mfano
Iwe maana yake wajua Huu mkutano si wetu, ni mkutano wenu.
Ndiyo.
Hivyo basi unatuhitaji labda nami pia niweze kuelewa, kisha wewe ukaeleza, yote yakiwa pamoja tunasema tunaweka debate.
Yaani mimi
Hiyo ni mimi yenye wewe umekataa. Kasema wewe labda ninipe nikupe swali nikujibu, lakini kwa ufupi tu, kwa sababu Huwezi kunieleza mengi yapi?
Yaani mengi
Waweza kunikanganya tu kwa sababu ama kuwakanganya wasikizaji.
kwa mfano, tuchukue mfano.
Naam.
Natoa mfano. Wewe ni SDA, mtu wa Jumamosi, si ndio?
Kabisa.
Na unaishika Sabato.
Naam.
Kwa mfano natoa, nikuulize, aliyekuambia uishike Sabato nani? Si ni swali lajibika na Biblia tu.
Na Mungu kweli.
Sasa haina haja kuwe na debate. Aliyekuambia ushike Sabato nani?
Mungu.
Mungu. Aya gani? Unanitolea.
Ndio hiyo.
Sasa wewe unashika Sabato?
Nashika.
Nani aliyekuambia ushike Sabato?
Mungu.
Aya gani?
20 Kutoka 8.
Mpe asome mwalimu. Si mambo ni hayo mazuri bwana.
Napenda debate napata dakika ya kuhepa.
Apate dakika kuhepa. Ukimpa debate tu huyo.
Kitaka debate unatengeza mwenyewe, tuite, tutakuja kuwapotezea muda, lakini sisi hiyo hatupo hapo.
Msomee haya mwalimu.
21 Kutoka.
Inasemaje?
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Ndio. Sana. Katika
Nchi ya Misri.
sawa.
28.
Oh, unasema 28 niwache hii.
Sema nini? Nimesema 20.
Haya.
Haya, 8.
28.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Ndio. Sana.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Sana. Mpe mic. Kwa andiko hilo ndio limekufanya umeshika Sabato, si ndio?
Na zingine nyingi zipo.
Hayo maneno hayo nani anaongea?
Mungu,
Anamwambia nani aishike nini?
Musa, Sabato,
Yeye na wana wa wewe ni mwana wa Israeli.
Israeli kabisa.
Andiko
Wagalatia 3:27
mpe asome.
Kwani Iten kuna Waisraeli weusi?
Mwalimu wetu lia. Kumbe Iten tuna Waisraeli hapa eh? Twende baba.
Kumbe Waisraeli wanakaanga hivi eh?
Na ID inasoma Kenya.
Oh, Wagalatia ngapi? 3:27.
Soma.
Kumbe hivi ndivyo wanakaa Israeli. Haya, 3:27 inasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume
Ndiyo. Sana. Sana. Ndiyo. Hapana mtu wala wote ni kina nani?
mume wala mtu mke, wote same.
Haya, twende.
Haya, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ndiyo.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndiyo. Sawa. Kwa hiyo kwa andiko hilo wewe umeingizwa kwenye Uisraeli, sawa?
kabisa.
Kwa ajili hiyo kwa wana wewe unaishika Sabato. Mahali umekosea unajua ni wapi? Muisraeli anajua, lakini wewe hujui. Wewe unaijua Sabato ni juma ngapi?
Jumamosi.
Andiko gani?
Haya, Luka 24:53.
Mwalimu, ikitaja Jumamosi kwa herini Waislamu eh?
Jamani, hata mimi acha nitoe kofia tafadhali.
Mimi hata nimeondoa kitambo nimetupa.
Hata saa.
Yaani afadhali watu wa Jumapili kidogo wana points kuliko hawa. Soma haya mwalimu.
Hata saa nimeweka hapa.
Mimi hata koti navua naweka. Jamaa naenda kanisani leo.
Yaani umetoa saa kabisa usijue hata saa ya swala.
Mimi hata jacket navua. Soma andiko baba.
Luka 24:51.
Soma.
24 ngapi? Luka 53. Si ndio naanza juu tu kidogo alafu naenda mpaka hapo.
Soma baba. Mimi nimemwambia huyu si Mwisraeli.
Haya.
Yeye amejiingiza kwenye Uisraeli. Waisraeli wanajua Sabato juma ngapi?
Yeye nimemuuliza Sabato juma ngapi? Asema Jumamosi. Aya gani kwenye Biblia? Ametoa andiko hilo. Soma mwalimu.
Ikawa katika kuwabariki. 23 oh 51.
Lingine.
53 23 haifiki huko.
Twende.
Oh, iko. Inasema hivi.
Ehe.
Inasema wala halikubali. 53 inasema akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Mwambani. Ndio.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndio. Mpe maiki. Wapi aya Sabato Jumamosi? Wewe toa
Ipo 24:1 Luka, hapo hapo tu nimekupeleka.
nyingine hiyo Waislamu, twende. Mpe asome.
Haya, na nitakupatia. Unaona sasa shida ndio nakakwambia wahitaji kitu kinaitwa debate. Sababu mimi sina Biblia, wewe umebeba vitabu zako eh?
Mpe Biblia mwalimu.
Tuliza tu. Mimi nitakuletea Biblia. Lakini soma hiyo tu, nipe.
Sisi Waislamu hatuna kifua.
24:1.
Hoja yetu ni kwamba kwa nini Waislamu mnakwenda Ijumaa msikitini? Aya iko, jina Ijumaa limo ndani ya Qur'ani. Ndugu zetu wanakwenda Jumamosi. Aliyesema mwende Jumamosi nani? Ametoa aya yake. Je, hii Jumamosi iko wapi ndani ya Biblia? Sabato ni juma ngapi?
Iko wapi? Ile ya kwanza amesema hiyo achani. Sasa imesema andalio Sabato.
Msomee mwalimu. Yaani Waislamu afadhali wale ndugu zetu wa Jumapili. Hawa siku ya ibada hawana, hata kwenye Biblia hamna. Soma.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma.
Ehe. Siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Twende.
Jina yako hiyo. Siku yako ya kwanza.
Ehe.
Ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakialeta manukato waliweka tayari.
Ndiyo. Ehe. Sana.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa ndani mbali na kaburi.
Ehe. Ndiyo.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Endelea.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo.
Haya, mpe maiki. Iko wapi kaka?
Sikia nikusomee habari njema eh?
Nisomee.
Wasoma 24:1 Luka.
Soma.
Jumapili alfajiri na mapema. Jumapili hiyo ni siku gani?
Bibi, aya gani hiyo?
24:1.
Je, Biblia gani?
Habari njema.
Huyo ametoroka. Bibi mwalimu, hebu inua hicho kitabu.
Yani atusomee kwa simu hii Biblia ya 1952.
Mwalimu inua. Ni kitabu gani mwalimu hicho? We. Hebu ipatikane neno Jumamosi hapo unibatize hapa.
Unaona? Sasa atoroke ende kwa simu. Yaani
Yaani uache Biblia uende kwa simu.
ametype alafu anakuja naye hapa. Wewe.
Sisi tumeamka kitambo sana.
Sababu anataka debate.
Mwalimu, haya anaishika Sabato eh?
Ndio.
Jumamosi ameshindwa kutoa eh?
Ndio.
Yesu Sabato yake aliifanyaje? 4:16 Luka.
Ngoja usikie.
Wewe
Wewe unaambia Jumamosi wapi unaenda kutoa tena?
nasikia mliweka fujo sana hapa eh?
Alafu jua ikutaje Jumamosi itaje Jumapili huko.
Hamna Jumamosi.
Kwa hiyo Sabato ni Jumapili kumbe.
Na kama anayo Jumamosi kwenye Biblia atoe. Mwalimu soma
4:14
4:16.
inasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Vipi? Sikilizeni Waislamu, Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu alifanyaje? Ndiyo. Mpe ndugu yangu, Sabato ya Yesu aliifanyia ndani ya nini?
Naam. Sinagogi,
Wewe yako unaifanyia ndani ya nini?
hekalu.
Wewe na Yesu tumfuate nani?
Wote.
Yesu ana uzima wa milele ama wewe?
Yesu ana uzima wa milele.
Tumemwona ndani ya nini?
Wewe utalifuata tu Juma, waitwa Juma.
Mimi naitwa Juma.
Haya sasa wacha nikupe.
Haujaniona bado?
Sikiza.
Haya.
Sikiza mwalimu wangu eh?
Haya.
Wajua ukijitetea kwanza utaonekana kuwa mkweli. Ndio maana nikakueleza Mimi sijakuja na vitabu zangu, natoka ziara zangu, sijakujia mhadhara jamani. Kama ningebeba vitabu zangu hapa, hungekuwa na la kusema.
Sisi hatuna haja na vitabu vyako, tunahitaji na tuko na haja na vitabu vya nani?
Usije namaliza. Ndio hivyo, si hivyo wewe ndio umevibeba. Naweza toka hapa na hivi vitabu vyako hivi. Hii ni Qur'ani na hii ni nini?
Kwani vile uko navyo ni tofauti na hivi?
Biblia. Sasa sikiza, ndio maana nikakueleza ikiwa una mada ya kuzungumzia, weka kesho naja na vitabu zangu, wewe unasoma, msomaji wangu, kila kitu, basi utakiona.
Haya. Mwalimu.
Sikiza tu, sikiza tu. Kwa sababu hutaki hilo na sina kitabu cha kusoma, nimekupa cha simu, ukasema nini?
Haya. Huyo anataka kuondoka huyo.
Oh, nimekimbia nimeingia kwa simu. Sasa maneno mengi wajua, ama unipe, wacha nilete The Good News Bible nikusomee.
Huyo anataka mwalimu 4:16 Luka.
Mwalimu, kabla niseme, wacha kwanza nivae kofia yangu,
Jumamosi hamna kwenye Biblia.
nivae saa yangu ya mkononi.
Hawa juzi walipiga kelele, inasemekana hapa, wakatukana watu wa Jumapili, wakaja mpaka msikitini kule wakatukana Waislamu, na wao wenyewe kumbe hata siku ya ibada hawana. Biblia kama mnayo iko wapi? Wewe
Hawa watu kusema ukweli hawawezi.
wapi andiko Jumamosi ndiyo siku ya Sabato?
Wao utaka nini? Debate. Ukiona mtoto wa debate hajiwezi, kiwete.
Hawezi.
Ndio unaona hapa anashindwa, analazimisha debate. Debate hatufanyi, hiyo ni muhadhara ya watu hawana mpango.
Wale watu ambao hawajiwezi.
Unaona eh?
Mwalimu, soma haya 4:16 Luka.
Ndiyo mwalimu, watu wasiojiweza. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu anajiweza, muulizane kama wanaume pale, mama wewe hapa, sio dakika 10 upewe kutukana na dini ya watu. Haya,
Sisi tuko hapa kutokana na dini ya mtu.
ndio leo tunakunywa bila maji hivi.
Soma andiko baba.
4:16.
4:16 Luka.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti sana.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akafanyaje? Kama mwalimu, sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti.
Sabato ya Yesu msikitini.
Yesu Jumamosi msikitini,
Msikitini. Wewe
kanisani.
mtema anasemaje huyu? Habari yako ndugu?
Njema sana.
Habari ya nyumbani?
Nyumbani kuzuri.
Karibu kaka.
Asante. Lakini
Majina kamili unaitwa na tujuane?
majina kamili naitwa Elisha Tanui, mshiriki wa Sabato pia.
Ndio. Asante sana.
Kuna mambo mawili umechanganya.
Haya.
Hapa umeita sinagogi msikiti.
Si mimi.
Wapi katika Biblia imeita msikiti?
Mwalimu anauliza wapi kwenye Biblia imeandikwa msikiti?
Sijamaliza.
Haya.
Ulikuwa umeanza na swala la Sabato. Ukasomewa na mwenzangu, ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa ya karibia.
Ilikuwa
Ilikuwa ni Ijumaa na Sabato ilikuwa ya karibia.
haijataja Ijumaa.
Hii siku ambayo Yesu aliposulubiwa ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Juma ngapi? Aya gani?
Hiyo ipo katika Biblia.
Soma. Simu hiyo.
Ni vile tumesema tu pia sio Google. Biblia yangu iko hapa, sijatembea na Biblia.
Takbir!
Sijatembea na Biblia. Ushasomea kwamba ilikuwa
Mnasumbua Waislamu juzi hapa eh? Leo mko hapa, toeni maandiko.
Juma,
Soma hiyo 21.
huyo ni Mwisraeli. Kuna Mwisraeli anavaa koti kama huyu?
21 inasemaje?
Waisraeli wanavaa kanzu. Hiyo jacket hapa ya shilingi 500.
Soma mwalimu Kutoka 21 inasemaje?
Alafu wakuja sumbua watu bwana. 20 kuanzia 1. Inasema hivi:
Sikilizeni andiko mnaosikiliza.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu akanena. Ndiyo sana. Ndiyo. Endelea. Sawa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi Mungu wako nilikutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine. Twende.
Ila mimi.
Ila mimi. Twende.
Endelea kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Ndiyo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Leta hiyo kiti moja, patia mzee hapo, haraka, fanya haraka.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani,
sana, wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini kilicho majini chini ya dunia.
sana.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako sana. Ndiyo,
Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kushika amri zangu.
ndiyo.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako
maana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
sana.
Ehe, inaendelea hivyo.
Kwa ajili hiyo Bwana amekuamuru.
Ndiyo, uishike Sabato.
Sasa mwana wa Israeli anaambiwa aishike Sabato kwa sababu Sabato atakumbuka ametolewa Misri. Kwa hiyo Sabato ni kama vile siku ya ukombozi kwa wana wa Israeli. Sabato ni siku, sio dini. Mwalimu 4:16 Luka.
Haya,
Akaenda Nazareti, ndiyo.
hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato, siku ya Sabato.
Na nini? Jamani, Sabato ni siku, sio dini. Sasa ukisema mimi dini yangu Sabato, bado hauna dini. Lazima kama wewe ni msabato utafute dini ipi? Ya Bwana Yesu. Yesu sabato yake kaifanyia wapi? Ndani ya sinagogi. Sinagogi ni
Haya, msikiti aweka pale betri. Hassan, betri.
Shika hii, shika hii.
pale. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo Yesu kafanya sabato yake msikitini. Wewe yako unaifanyia wapi? Asema hekaluni. Wewe na Yesu nani mwenye uzima wa milele? Anasema wote. Haiendi hivyo. Mwenye uzima wa milele ni Bwana Yesu. 14:6 Yohana. So,
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Acha aweke. Nafasi kujiambia watu ujinga sana huyu jamaa. Haya.
haya, kwa hiyo naomba huo mkutano hapo nyuma Waislamu, huo mkutano uishe.
Alafu huyu bwana aweke, achukue kule nini yake, aende akalipe, aweke mkutano wake.
Na akiweka mwalimu,
Asije akavurugwa mkutano wetu.
na akiweka mkutano wake, mkutano uwe na heshima. Sisi kama Waislamu haimaanishi hatuna elimu. Sisi hatukuja hapa kwanza, kutoka juzi hatutukani mtu. Sasa yeye kama labda ana elimu aje akae pale. Waislamu, naomba pale nyuma huo mkutano uvunjike. Mikutano miwili hatutaki.
Amekaa dakika 5 jeisha ashaanza matusi.
Waislamu, naomba pale nyuma, ama tufunge muhadhara tuondoke. Au jamaa kama wana maswali waje hapa. Waislamu tafadhali, hapo nyuma ondokeni. Haya, sisi tunanyamazisha mkutano mpaka pale ule mwingine utakapoisha.
Haya, tunaomba mkutano uvunjike. Na wewe mwenye shida unaweza weka mkutano wake wa matusi. Haya, abillahi minashaitani rajim. Inasema na kiwanyo wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana elimu.
Ndio. Sasa
Wewe mwenyewe ana elimu anajulikana.
nyinyi Wakristo ndugu zangu ambao mnashiriki Sabato, waambieni wachungaji wawatolee ndani ya Biblia Sabato Jumamosi. Sisi watu wa Ijumaa, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-sala min yawmin Jumaa, iko ndani ya Qur'ani. Hasa mbona Jumamosi isiweko? Ndio mimi nimesema afadhali wale ndugu zetu wa Kristo wa Jumapili na wale ndugu hao at least wako na hoja, lakini Sabato ndo hana kabisa. Tukianza kutoa historia ya Sabato hapa, mwanzilishi ni nani wa SDA Church siku ya Jumamosi? Wewe weka mkutano unatukana watu. Mtu aliyeendelea kiakili hawezi tukana mtu. Ati wameenda mpaka msikitini kule Jamia wakaweka mkutano wakatukana Waislamu. Sasa ni mwadhara wa vipi huu? Hapa mmetukana watu wa Jumapili, kule mmekuja upande ule. Ndugu yangu, hawa Waislamu tunaacha namba zetu hapa. Wale jamaa wakiweka muadhara hapa, wakianza matusi tu, hata msiende polisi, pigeni simu tuingie hapa. Wale wanatujua bwana. Yeye mwenyewe dini hana, wala kitabu hana, wala siku ya ibada hana. Anatukana watu asema watu hawana elimu. Mhadhiri wa vipi wewe?
Wale wa jazba siku mbili tatu wamejua aya mbili tatu wanajifanya.
Endeni mkaimbe huko. Mwalimu, tuendelee na masomo yetu ya kawaida.
Ndio. Haya.
Hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani. Kama ni Muislamu naomba mkono wako juu. Muislamu inua mkono kaka, tafadhali. Haya, mkono chini. Ndugu yangu, kama ni Mkristo naomba mkono wako juu. Mkristo yeyote, ndugu yangu wa kwanza, ndugu yangu wa pili, dadangu pale, wengi tu sana, mashallah. Karibuni kwenye mkutano ndugu zetu. Dadangu, habari yako huko? Unauza nini hapo? Hizo? Unaonaje mkutano wetu? Uko sawa eh? Ungependa kuzungumza nasi kidogo alafu tukupromote? Mashaallah. Dada yetu mzuri sana. Mwalimu, naomba salimie huyu kaka aliyevaa kofia kama ile ya Eliud. Anakaa anafanana na ndugu yetu aliyekimbia eh?
Sawa.
Huyu kaka huyu. Habari yako kaka?
Huyu Nje.
Nakusalimia, nimefika hapa, naomba tusalimiane. Mashaallah. Habari yako?
Nzuri.
Habari ya nyumbani? Yaani wewe uko hapo msalimie mwalimu, wewe ni muonevu huo. Wewe ni Mkenya mwenzako bwana.
Njoo, njoo, njoo.
Hebu msalimie vizuri.
Unaitwa nani Eliud?
Naitwa Fred Kebaso.
Fred nani? Mkristo?
Yeah.
Kanisa gani?
Naenda Jumapili.
Hiyo Jumapili ndio kweli.
Wa Jumapili ndio wazuri. Wa Jumapili mimi naunga mkono. Lakini wa Sabato, kanisa la mwanamke Ellen G. White.
Mwanamke kuanzishie dini unafuata tu.
Wewe
Wewe na ndevu zako unaanzishiwa dini. Alafu nakuja hapa kutukana na watu. Wewe pia akili hamna.
Yaani mwalimu yeye wakati anaanzisha matusi haelewi, ushike mic useme unajua Waislamu hawana elimu. Haya ni matusi mazito bwana.
Andiko mbili peke yake hapa. Alafu nakuja.
Hebu mpatie kaka.
Haya.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Habari ya nyumbani?
Iko salama.
Mimi nafurahi kwa sababu gentleman yeyote anajiamini, au sio?
Ni kweli.
Kabisa bwana.
Ndio.
Majina kamili?
Naitwa Fred Kebaso.
Fred Kebaso. Mimi ni Juma Salim, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Fred na mimi ni Mkristo.
Karibu sana kwenye mkutano wetu.
Asante.
Je, pengine uko na swali ungependa kutuuliza? Swali lolote tu, bora lisiwe la siasa. Kwa nini Waislamu mnaoa wake wengi? Kwa nini Waislamu mnaenda choo na maji? Kwa nini Waislamu, yaani vitu vingi kama hivyo. Unaweza uliza lolote?
Yeah, niko na swali.
Uliza.
Swali langu ni juzi nilikuwa napita hapa, nasikia mnasema Yesu si mwana wa Mungu.
Ndio.
Mwenzangu akajaribu kuwaambia mkakataa, mkasema Yesu si mwana wa Mungu, imeandikwa wapi kwa Biblia? Na mimi nikajaribu kusoma Biblia nikaona imeandikwa kwamba wakati Yesu alienda kubatizwa,
Ndio.
mbingu ikapanuka na sauti ikatoka kutoka mbinguni.
sana Ndio.
Huyo ndio mwanangu wa kipekee.
Sana. Njoo kijana ninayependezwa naye. Nataka vijana wawili hapa. Njoo wewe, vijana wawili wa Kiislamu, njoo na wewe njoo. Haraka haraka. Njoo hapa. Wewe simama huko. Hapo. Simama hapo. Wewe njoo hapa. Simama hapa. Mwalimu 3:16 Mathayo.
Haya, 3:16 Mathayo. Inasema hivi.
Ndio.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
Andiko ni ile, na yeye wewe usione mimi nilikuwa silijui hilo andiko. Niliongea hivyo juzi ilikuwa ni mimi. Na hilo andiko mimi nalijua sana. Lakini mimi nataka nikupe elimu ya vitendo. Sawa eh? Ngoja ngoja. Wewe rudi kule. Ah, no. Njoo. Nimekumbuka. Songa pale. Wewe nenda huko.
Kuja hapa.
Nenda. Nenda. Hapo.
Hapo hapo.
Haya. Sasa huyo ni njiwa. Huyu ni Yesu. Sawa eh? Twende na andiko muhimu.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
Yesu, angalia hapa duniani Yesu amebatizwa. Twende.
Mara akapanda kutoka majini.
Ndiyo.
Na tazama, mbingu zikamfunukia,
Tazama, mbingu zikafunguka,
akamwona Roho wa Mungu.
Yesu akamwona Roho wa Mungu huyo huyo hapo
akishuka kama hua akija juu yake.
Mwalimu, Yesu amebatizwa, amepanda majini, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu anafanyaje?
Anashuka kama hua akija juu yake.
Roho wa Mungu anashuka kuja kwa nani?
Kwa juu ya huyu.
Anakuja kwa nani? Kwa Yesu.
Ndio.
Twende.
Na tazama,
Tazama,
sauti ikatoka mbinguni.
Ndio.
Ikisema, huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu.
Yule ama huyu?
Huyu.
Mpe huyo. Ndugu yangu, Yesu amebatizwa. Wewe ukiwa hapo hapo utasema huyu, na huyu utasemaje?
Huyo.
Yule.
Yule, yes.
Huyo.
Huyu nitamuita huyu, alafu nitasema yule.
Sawa kabisa. Mbingu zilipofunguka, Yesu alimwona Roho wa Mungu anashuka duniani kuja kwa nani? Kwa Yesu. Sauti ikatoka mbinguni ikisemaje?
Huyo ndio mwanangu.
Ikisemaje? Huyu ama yule? Mpe mwalimu arudie.
Huyu. Huyu.
Mpe.
Huyu. Huyu.
Aya, mpe. Sauti imesemaje?
Huyu.
Yupi?
Huyu.
Huyu.
Yes.
Ama yule?
Huyu ndio mwanangu.
Huyu yupi huyo? Hebu angalia, imeandikwa yule ama huyu?
Huyu ni mwanangu.
Ambaye huyu tumekubaliana ni nani?
Karibu.
Mwenye ako karibu.
Ndio.
Kwa hivyo Roho aliyekuwa anashuka kwa Yesu, Biblia inasema huyu ndiye nini?
Mwanangu.
Sio yule ambaye yule ni nani?
Yesu.
Yesu si mwana wa nani? Enda kijana anacheka.
Ashaelewa vizuri.
Ameelewa. Kaka,
Ndio.
Mungu anaumba au anazaa?
Rudia.
Mungu anaumba au anazaa?
Mungu anaumba.
Hazai.
Mungu sijaona andika kusema Mungu anazaa.
Kwa hiyo kama Mungu hazai, ina maana hana nini?
Kwa hivyo ina maana hana mke.
You are right. Mungu hazai, na kama Mungu hazai ina maana hana mke wala hana mwana, si ndio? Yesu na Mariamu na Mungu, nani aliyemzaa Yesu?
Mariamu.
Kwa hiyo Mariamu akimwona Yesu anamuitaje?
Mtoto wake.
Yesu akimwona Mariamu,
mama yake.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa
Maria,
sio nani?
Mwalimu, sasa nikuulize swali.
Ili tumeelewana hili.
Tumeelewana, tunaelekea kuelewana.
Kwamba Yesu si. Haya, tuendelee kuelewana, ukaribishie mwalimu mwenza.
Okay.
Twende.
Wakati Joseph,
Alipomposa Maria alimpata ana mimba.
yeah, alikatazwa asijaribu kuguza Mariamu kwa sababu amembeba
Kwa sababu ana nini? Mimba.
mimba takatifu kwa uwezo wa Mungu,
Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani? Wa Roho.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yes.
Sawa kabisa.
Yes.
Hoja
Hoja yangu ni hii, wewe ukiona kama huyu kweli si mtoto wa Mungu ambaye aliyeko hapo kwa njia ya utakatifu, inamaanisha Mungu hakutaka huyu mtoto aguzwe achafuke.
ndio. Ni kweli sana.
Huyu mtoto wa Mungu. Yes, that's my point.
Alitaka asiguswe ili achafuliwe, kwa sababu ni mwana mtakatifu, mwana mwema, sawa, aliyezaliwa bila ya baba, sawa, kama vile Adamu aliumbwa hana baba wala mama, si ndio? Kama vile mimi na wewe tuko na baba na mama, kama vile Eve, Hawa ako na baba hana mama. Kwa hivyo tuko wangapi?
Wanne.
Kuna yule hana baba wala mama, huyu ni Adam. Kuna yule ako na baba peke yake bila ya mama, huyu ni Eve. Kuna yule ako na mama peke yake bila ya baba, huyu ni Yesu. Kuna yule ako na baba na mama, ni mimi na wewe. Sawa? Sasa kama Yesu hana mama ama Yesu hana baba, ni mwana wa Mungu. Je, Eve hana mama, ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mwalimu, naomba uzungumze na kaka tafadhali.
Haya, acha nije sasa.
Na amin, Wasabato wameenda kaka.
Jua katika kitu kibaya unafanya mkutano na amani, mtu anakuja kuwatukana. Hiyo ni mbaya, hii kudharau watu. Kwa hiyo siwezi furahia kitu kama hiyo. Na tumedili na walimu na wasomi na watu wazito. Ingia katika YouTube channel inaitwa Abass Online TV. Kuna video zaidi ya 650. Kuna mabishop tunadili nao. Kuna mapasta wakubwa. Kuna watu wazito. Sasa atakuja kama mtu hapa alafu akuja kuambia mambo gani?
Chana na wao mwalimu.
Kwa hiyo ndio imenipandisha, lakini sasa niko sawa. Madamu amiwa siwaiki, na hata angekaa pale ningemnyoa tu bila maji. Ni kawaida yangu. Kwa hiyo madamu ameenda, acha tuongee sasa kiutu uzima. Ama sivyo rafiki yangu?
Ni kweli,
Kwani heshima ni utumwa?
si utumwa.
Wewe ukija na heshima unakaa unaongea na mimi pia nakuheshimu. Usiponiheshimu na mimi pia hakuna. Sasa ulikuwa unaongelea mambo ya uwana wa Mungu, sio?
Ndio.
Na wewe kwa imani yako unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, kweli?
Ndio.
Ni imani yako, mimi sina shida. Lakini nataka nikuulize swali la akili.
Ndio.
Yesu alizaliwa na nani?
Mariam
Asante. Tunasema katika msemo wa Kiswahili, mtoto wa nyoka ni nini?
ni nyoka
Mtoto wa kondoo?
wa kondoo,
Mtoto wa ng'ombe?
wa ng'ombe,
Mtoto wa mwanadamu?
binadamu.
Mariamu ni binadamu ama hapana?
Mariam binadamu,
Mtoto wake atakuwa nani?
binadamu
Huyo binadamu anaitwa nani?
anaitwa Yesu,
Kumbe Yesu ni nani?
binadamu.
Si unaona uko na akili kuliko watu wote wa Iten. Una akili sana. Yesu ni binadamu. Nikuulize swali la pili, na maswali matatu tu. Sitaki kutumia maandiko, nataka tutumie fikira. Yesu aliishi katika dunia hii kweli?
Kweli
Aliishi kama mwanadamu ama hapana?
aliishi kama mwanadamu.
Alikula kama mwanadamu kweli?
Kweli,
Alitembea akachoka kama binadamu kweli? Alikuwa anasikia njaa kama binadamu kweli?
kweli,
Alibebwa na punda kama binadamu kweli?
kweli,
Kwa hiyo katika maisha ya Yesu na mazingira yake aliishi kama mwanadamu kweli?
kweli.
Hiyo ni stage ya pili. Kwa hiyo stage ya kwanza amezaliwa kama mwanadamu na Mariamu. Stage ya pili ameishi katika dunia hii maisha yake miaka 33 kama mwanadamu. Tunaenda stage ya mwisho. Sawa? Saizi Yesu yuko wapi?
Yesu alifufuka akapaa mbinguni.
Kwa hiyo yuko wapi?
Kwa hivyo ako mbinguni.
Ako mbinguni.
Yes.
Kule mbinguni ako vipi? Kama mwanadamu ama kama mwana wa Mungu ama kama Mungu?
Sisi tunaamini ako kama mwana wa Mungu.
Ndio nyinyi mnaamini hivyo.
Yes.
Na mafundisho nafundisha ako vipi?
Rudia.
Mafundisho sasa, nyinyi mnaamini Yesu yuko kama mwana wa Mungu.
Ndio.
Very good, nakupa tick. Sawa? Swali la pili sasa. Nayo Biblia inafundisha yuko juu kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu.
Yes.
Unaandika ili utusaidie.
Biblia inasema mwana wa Mungu atakuwa kwa upande wa kulia ya baba yake.
Mwana wa Mungu atakuwa upande wa kulia wa baba yake.
Sio.
Andiko gani hilo?
Nimesahau tu but kesho nakuja kukuambia.
Nikusaidie.
Yes, sina.
Hata mimi hauna.
Tunafunzana. Tunafunzana hapa.
Haya basi bure. 7:55 Matendo. 7:55 Matendo.
7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Twende. Hiyo nimekupa basi free. 7:55.
7:55 mwalimu inasema kwa wale wanaoandika 7:55 kaka.
Ndio. Hata nimpe maandiko bure. Mimi mwenyewe sijalala nikihifadhi, anataka bure hapa.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Aya 7:55 twende. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake kitazama mbinguni. Twende.
akauona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo mpe. Stefano ameangalia mbinguni, sawa?
Ndio.
Wakati anapigwa mawe anataka kufa, akatazama mbinguni.
Yes. Yes.
Alipotazama mbinguni akaona mbingu zimefunuka kweli.
Kweli.
Kisha akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Mpe, twende.
Hapo hapo 50 inasema 56.
Ndiyo.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka.
na mwana wa Adamu.
Wa nani? Wa Mungu.
Mwana wa Adamu.
Wa Mungu.
Hebu nisaidie.
Hebu angalia vizuri.
Hebu nisaidie.
Mwana wa nani?
Mbingu zimefunguka na mwana
Ndiyo.
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adam. Twende.
wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Mpe. Aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Mwana wa Adamu.
Kumbe amesimama pale mbinguni kama mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu.
Asante. Kwa hiyo Maria amemzaa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, amepaa, yuko mkono wa kuume wa Mungu kama mwanadamu. Sasa nakupa challenge, mfanye mwana wa Mungu sasa. Nishafunga kila pahali. Mfanye mwana wa Mungu popote pale. Kuzaliwa tumeona, kuishi tumeona, aliko tumeona. Sasa mfanye mwana wa Mungu tuone.
Sasa ndugu yangu nikuulize, hii maandishi yote tumeona mpaka Yesu mwenyewe kupaa mbinguni kukaa na Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe uoni si mbona si binadamu mwingine mwenye anakaa kwa upande wa Mungu?
Ngoja subiri. Amekaa na Mungu ama amesimama?
Amesimama kwa mkono ya kulia wa Mungu.
Wapi? Wa nani? Oh, kumbe amesimama. Hebu nikuulize, ukiingia kwa duka ya Muhindi, sawa? Pale nje kuna kwanga na watchman kweli?
Kweli
Huwa ameketi amesimama.
ataweza simama, ataweza keti.
Umeona eh?
Kuna wengine
Kwa hiyo na Mungu huwa amesimama ameketi.
Mungu
Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi ama amesimama?
ameketi.
Oh, na Yesu amefanyaje?
But hapa haijasema ye Mungu ameketi.
Kwani kiti cha enzi cha Mungu ni kazi gani?
Ushaona eh?
Yes.
Kwa hiyo rafiki yangu, Yesu yuko juu kama mwana wa Adam.
Ndio.
Wewe fanya utakavyofanya, ongea utakavyoongea, ende utakaoenda, yani kivyovyote vile Yesu ni mwana wa Adam tu. Ukisoma Biblia, Biblia imerudia Yesu mara nyingi kwamba ni mwana wa Adam kuliko namna ilivyotaja yale maandisho mawili matatu ambayo kwamba imetaja yeye mwana wa Mungu. Wakristo wakawacha yote yale yanayotaja kwamba Yesu mwana wa Adam, wakashikilia mbili tatu ambayo imeandikwa na Yohana. Yohana yeye Yesu mwenyewe alimuita ni mtu ambaye si msomi, hana ujuzi, hana maarifa. Shanipata vizuri? Lakini Yesu mwenyewe anajitambua kama mwana wa Adam. Biblia inamtambua kama mwana wa Adam. Tukiangalia historia yake alivyozaliwa, kuishi na aliko, mwana wa Adam. Shanipata vizuri? Uko na swali lingine?
Sina swali lingine.
Una swali? Naweza kuuliza?
Niulize.
Mbona usiwe Muislamu?
Kwa sababu mimi ni Mkristo.
Asante. Na mimi ni Muislamu kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Yesu.
Kwani Yesu alikuwa Mkristo?
Kwani Yesu alikuwa Muislamu?
Si ndio?
Wapi hapa nenda kwa siku kwa?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi naonesha Uislamu wa Yesu, wewe uonesha Ukristo wa Yesu, sawa? Ni sawa? Ni sawa si sawa?
Umesema unaonyesha Uislamu wa Yesu.
Kwa maandishi. Na wewe uoneshe kwa maandishi Ukristo wa Yesu, sawa?
Yes.
Pale weka hapo mwalimu ile Qurani, Noble Qurani weka pale 3:52.
Mwalimu
Tumsomee. Naye nionyeshe kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Kwanza ngacha nipelekange shule kwanza, nimchanganye, alafu sasa ndio arudi upande hii. 1:16 Mathayo.
Rastafarian amekuja, ndio huyo hapo.
Ako wapi Rastafari?
Huyo hapo.
Ah. Njoo hapa. Ja. Hawa ni watu wa Ja.
Rastas never die.
Leo tumeongea naye asubuhi, tulikuwa tukinyoa pale katika kinyozi ile kinyozi. Kuna kinyozi moja ya maana pale sana. Tumenyoa pale, tukazungumza na hawa. Haya, keti hapo. Tukazungumza nao wakatupatia nafasi. Tukaongea nao sana maneno ya Mungu. Huyu anatuambia ni mtu wa Ja Rastafarian. Lakini nimwambie imani wachana nayo. Kwa sababu hakuli nyama na hana sababu.
Tempo mwalimu anasema tempo yake iko Eldoret.
Ja Rastafarian huyo. Lakini afahamu.
Mwalimu umesema ngapi?
1:16 Mathayo.
1:16 Mathayo.
Kwanza hiyo kwanza ya kumweka sawa, alafu mrudishe kwa Qur'ani. Nimuoneshe Uislamu wa Yesu. Ama tuanze na Uislamu wa Yesu.
Moja 1:16 inasema, angalia hapa 1:16.
Ndio. Mathayo. Ndio. Mathayo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumeo Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu nani? Mpe. Kumbe Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Kristo ni jina ya Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Oh, kumbe wewe huna nini? Aya, rudi huku sasa 3:52 Qur'ani. Hiyo kwanza nimekuweka kwa box na nimefunga. Wewe mwenyewe ujue vile utafungua. 3:52 Qur'ani, twende. 3:52 Qur'ani.
3:52 Qur'ani mwalimu.
Ndio.
3:52. 3:52. Ngoja kaka ndo nafungua fungua hapa. 3:52. Hii inafunguliwaje kaka?
Ala, kumbe saa yangu nimeweka upside down.
3.
52. 3:52 Qur'ani.
Sasa 3 inatoka wapi?
3 katika Noble Quran aya ya 52, Suratul Imran. Al-Imran.
3:52 inasema,
Na Isa, yani Yesu Isa.
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Ndio. Yesu amehisi kwamba katikati yao Mayahudi na wanafunzi wake kuna ukafiri ambao kwamba alikuwa nao. Twende.
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Nani atanisaidia kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake wakasema, sisi
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na wewe Yesu shuhudia kwamba sisi wanafunzi wako hakika ni Waislamu.
na shuhudia Bwana Yesu kwamba sisi wanafunzi wako hakika ni Waislamu.
Mpe. Yesu na wanafunzi wake walikuwa dini gani?
Nikuulize swali simple.
Kabla uulize, jibu tu ilivyosomwa, halafu niulize.
Nataka wanafunzi wanasema hao ni Waislamu kwa Korani.
Asante, asante. Kwa nini? Kwa kitabu gani?
Kwa Korani.
Mimi naamini kitabu gani?
Korani.
Na Qur'ani imesema wanafunzi walikuwa dini gani?
Waislamu.
Asante. Wewe unaamini kitabu gani?
Biblia.
Haya, nionyeshe Biblia wanafunzi na Yesu walikuwa Wakristo. Kazi kwako.
Yesu alikuwa anaenda sinagogi. Sinagogi ni Waislamu ama ni Wakristo ama ni watu gani?
Sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
Ni tembo ama kanisa?
Hebu rudia pale, kumbe ajue sinagogi ni nini. Wewe unajiingiza kwa shida. Yaani wewe uko kwa shida moja haujamaliza, tena unaongeza tena shida ya pili, rafiki yangu. Yaani you are tayari in hot soup, tena unajitupa kwa sufuria nyingine.
Mwalimu atasoma mwenyewe.
Twende. Asome mwenyewe.
Haya,
Sinagogi ni nini? Ni nini sinagogi?
Misikiti wa Wayahudi.
Aha, kumbe Yesu aliingia wapi?
Misikiti wa Wayahudi.
Asante. Waislamu wanaenda wapi? Waislamu wanaenda wapi?
Msikitini.
Asante. Wakristo wanaenda wapi?
Kanisa.
Na Yesu alienda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini? Ambayo ni nini? Sema tu rafiki yangu, usinione. Wewe mwenyewe ndio umeleta hii issue. Nikakwambia mwenyewe unaleta shida. Sasa tayari nakuuliza unanyamaza.
Haina jipanga nikuje kesho.
Si unaona mwenyewe unaleta shida?
Ninajipanga nikuje kesho.
Haya, kabla ujipange nataka ujibu taratibu.
Niko na wewe kesho.
Kesho uko na mimi eh? Sema inshallah.
Inshallah.
Sema ashhadu.
Kwa majaliwa.
Sema ashhadu. Ashhadu.
Sielewi hiyo. Unajua lazima nijue maana yake.
Ndio nitakwambia maana yake ukishasema.
Lazima nijue chenye nasema bwana. Nisiongee niharibu maneno.
Haya, naona nani wako pale wamekuja.
hawa wachana nao.
Hawa eh? Haya. Nani hapa rafiki yangu wako na swali moja?
Hawa hapa.
Na dakika 5 tu nijibu swali lingine. Ama rafiki yangu uko na swali lingine moja?
Kuna rafiki yangu ako na swali hapa.
Yupi huyo?
Asome Matthew 23:9.
Nini hiyo?
23:9 usome. Asome Matthew 23:9.
Haya, kuja hapo tukae tusome. 23:9. Hii ni kanisa pahali pa amani.
Amesema Matthew 23:9. Wacha tumsomee tuone anamaanisha mwenzetu huyu.
Haya. Jamani, nani ako na sababu Waislamu kidogo tuone. Alafu leo mbona siku ya mwisho watu wamejaa wengi, kesho si tunaondoka. Asanteni. Mashallah, hebu Wakristo wako wengi.
Kesho ndio anajipanga kukuja.
Hebu Wakristo. Ah, kumbe wamejaa.
Mwalimu, kabla naomba hivi, Wakristo wangapi wanasema mkutano uendelee?
Eh? Ndio. Uendelee.
Waislamu wangapi wanasema mkutano leo mwisho? Wangapi wanasema mkutano uendelee?
Haya.
Subhanallah. Aya, hiyo tutaweka kwenye mabano.
Hiyo baadaye. Hebu some hiyo Mathayo 23:9.
23:9 mwalimu inasema, wala msiwaite wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Wala maana aliye haya kuishi. Maana yake nini? Huyu uliotoa mpatie mic. Maana yake nini? Tumesoma. Hatujaelewa inasema nini. Maana yake ni nini?
The only God we have to worship is in heaven.
Pale pale imetaja God.
One, Mungu mwenye tunafaa kumwabudu ni
Pale imetaja Mungu tunaifaa kumwabudu.
ya
Hapana.
Mungu mwenyewe
Yes, ngoja. Hii andiko iko wazi. Inasema msimuite mtu baba wapi?
duniani, mbinguni, mmoja, haiko duniani wala mbinguni.
Maana baba yenu ni ngapi? Haiko wapi? Asubiri kidogo.
No.
Baba yuko wapi?
Yuko juu mbinguni, si duniani,
Sio wapi? Na hapa duniani mkimuita mtu baba mnafanyaje?
wala si dini la Kisabato.
Ngoja kwanza. Ngoja. Duniani mkimuita mtu baba mnakosea mkosei?
Kuna baba ya ukimuita baba wa nyumbani kuna tofauti hapo.
Baba wa nyumbani tunaweka hiyo, lazima utamuita maanake ni baba yako.
Naam.
Lakini kama si wa nyumbani hufai kufanyaje?
Haikufaa kumwabudu ila umwabudu baba.
We ni kanisa gani?
Msijali wala najali.
Sasa unaficha kanisa yako.
Msijali.
Basi asante. Nani ako na swali pale?
Msikubali hiyo. Wafafanue hiyo fungu ndio tuendelee.
Nani ako na swali hapa? Hebu rafiki yangu pale, patie huyu mic kidogo huyu. Ulizia tu hapo, mimi najibia hapo. Ulizia tu hapo.
Lenda Zakir Naik.
Haya. Nani hapa ako na swali? Hapo tu unaulizia hapo. Huyu yuko na swali huyu. Ndio. Huyu eh? Kweli. Patie nisalimie mzee hapo. Hebu mpalikie mzee.
Mpe salamu tu mzee wetu huyu. Amesimama hapa tangu kitambo.
Kweli kweli.
Msalimie tu.
Mzee hujambo?
Sijambo sana.
Tunafurahia tukiona wazee wanakuja katika mkutano kama huu, tunafurahia. Manake tunaamini sisi kwa mila yetu ya Kiafrika penye wazee hapaharibiki neno. Kweli. Hebu njoo tu upande huu usipige kelele. Kwa hiyo tunajua maadamu uko hapa, hapa hapawezi pakaharibika neno, manake ile miaka ambayo umeishi itatuelekeza tu mambo ya kiumana, tunaenda kwa mzee anaturekebisha. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Abraham.
Abraham eh?
Ya.
Mi kijana wako naitwa Abbas.
Ndio.
Ndio. Mi dini yangu Muislamu. Wewe dini yako?
Mkristo.
Mkristo. Kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Yule bwana alitoa andiko akasema msimwite mtu baba duniani. Ulisikia?
Sikusikia.
Hukusikia. Lakini kuna andiko kama hiyo kwa Biblia, si ni kweli?
Iko.
Pale Katoliki ni kanisa nzuri. Na mimi nafikiri ndio kanisa ya kwanza duniani. Na kuna mambo mengi ambayo yako pale tungependa sisi pia vile vile kufahamu. Na mimi najua miaka mingi umeenda pale, kuna mambo mengi ungependa kutujuza. Si ni kweli?
Kweli.
Nasikianga kuna kwanga na sala ya Maria pale, si ni kweli?
Iko.
Hebu tuombee kidogo tuisikie. Salamu Maria, Bwana yu pamoja nawe. Si ndio?
Ni ufuatayo na hayo yote utamalizia kwa ibada ya kanisa.
Kwa ibada ya kanisa. Lakini sala ya Maria inasemaje? Salamu Maria uliopewa na neema, Bwana yu pamoja nawe. Alafu unaijua hiyo?
Siwezi maliza.
Huwezi mali. Lakini hapo kuna fungu inasema Maria mama wa Mungu, siko?
Iko.
Kwa hiyo Mungu mama yake ni Maria,
Si Maria.
si Maria.
Si Maria.
Kwa hiyo kipengele ambayo Wakatoliki wanatumia kusema Maria mama wa Mungu ni makosa. Kwa sababu Wakatoliki wazuri, lakini wana shida tatu peke yake. Moja ni hiyo sala ya Maria kusema Maria mama ya Mungu. Mungu hana mama. Kwa hiyo kipengele imekosea, ama si uongo?
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Hebu fikiria, Mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako, si ni kweli?
Ni kweli.
Ili siku zako ziongezeke, si ni kweli?
Si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Alafu huyu Mungu tena awe na mama. Sasa huyu mama na huyu Mungu aliyezaliwa na ule mama, nani ataheshimu mwenzake? Umeona hiyo shida eh? Hapo pako na shida, question mark. Ingine, Jumapili kuna kwa kitu inaitwa sakramenti, mkate kadogo, sio?
Ya.
Na divai kidogo unakunyishwa, si ndio? Mkate unaambiwa ni mwili wa Yesu, kweli?
Ni kweli.
Ile divai unaambiwa ni damu ya nani?
Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli? Divai unakunywa kidogo ama mingi?
Kidogo.
Kwa nini usikunywe mingi?
Itaharibika.
Kwa hiyo kipiga glasi moja nyote kwa kanisa mnalala.
Ni kweli.
Mungu ameruhusu divai hata kidogo. Maana anajua divai ukinywa mingi unalala, yani wote watalala flat.
Yaani unamaanisha mwalimu ni pombe?
Ndio pombe kabisa. Ndio sana kuuliza, Mungu anaruhusu divai hata kidogo?
Hakuna.
Haruhusu.
Kinyi mnafanya. Mzee, kwa umri ambao kwamba uko nao ni mzuri, ni umri mkubwa. Umri wa kumake decision. Hii imani kusema kweli iko na shida kadhaa. Pale katika kanisa pale kuna sanamu ya Maria amebeba katoto, sio?
Iko.
Vitabu vya Mungu vinaruhusu kanisa, zinaruhusu sanamu.
Ikubaliki.
Unaona? Hivi vitu vyote viko pale, ni kitu iko wazi haikubaliki. Sasa, nadanganya? Hebu nenda pale utusaidie kidogo. Alipeleka pale kitu kingine. Hizi ni baadhi tu ya makosa ambayo Katoliki wanafanya. Ambayo mzee mimi mpatie tu kwanza, asubiri pale kidogo alafu tampea mic. Mimi kitu ngoja kidogo nitakupa tu. Mimi kitu ningekwambia mzee, kuja katika Uislamu. Mungu haruhusu sanamu. Nyinyi mweka sanamu. Mungu haruhusu divai. Nyinyi mnakunywa pale. Mungu hana mama. Nyinyi mnasema Maria mama wa Mungu. Nyinyi mnamuita Pope Baba Mtakatifu. Rafiki yetu pale alitoa andiko 23:9 Mathayo, lakini alishindwa kufafanua. Bi maana usimwite mtu baba duniani. Nyinyi mnasema yule yuko huko Rome ndiyo baba. Hiyo yote ni makosa ambayo iko wazi. Sishaelewana. Kwa hiyo umri ambao kwamba unayo ni mzuri, make decision mzuri. Dini safi ambayo Mungu anaipenda ni dini ya Uislamu. Si nakukaribisha katika Uislamu mzee. Unasemaje?
Mimi nasema asante kwa kanisa na sisi wote wenye tuko hapa karibu na pasta ama watu waumini wote wenye wamehudhuria hapa, nasema sisi wote tuone ni nani ametuweka hapa, ni nani ametuweka chini ya ardhi na jua, chini ya mwezi na jua.
Ndio. Ndio.
So ya mwisho sasa, hakuna haja tupigane kelele makanisa na makanisa, hakuna haja tupigane makelele ya kanisa na kanisa. So tuelewane wote, tuelewane wote.
Tuelewane. Sasa Mungu anasema hivi, njoo tuseme, come and reason and let us reason together. Aliyetoa ruhusa ya watu kuongea ni nani? Mungu. Sawa? Wewe uko na imani yako, mimi niko na imani yangu, ukanyamaza nayo, mimi nikanyamaza nayo, haitusaidii. Mmoja anaweza kuwa amepotea njia. Na ikiwa wewe utamwangalia mwenzako amepotea njia, kesho siku tunakutana judgment day, atakushtaki kwa Mungu. Huyu alikuwa kwa njia mzuri, hakuniambia. Ndio unaona leo Wakristo wanafanya crusade. Crusade ni kuita watu katika dini yao. Sisi tunafanya mikutano kama hii, ni kuwakaribisha katika mikutano yetu, ni kuonesha kwamba tunatakiana mazuri. Mimi naamini niko pahali pazuri na kuita pahali pazuri. Mkristo anaamini ako pahali pazuri, ananiita pahali pazuri. Sio kugombana, hapana. Ni kukuelimisha. Ukitaka unaona ni sawa, hiyo uko na freedom, unafuata. Ukiona hutaki basi decision is yours. Sawa? Sio kugombana. Hapa kuna mtu amepiga mwingine?
Hakuna,
Kuna mtu amekosea mwingine? Kuna mtu amelazimisha mwingine aingie kwa dini ya mwingine?
hakuna.
Kuongea tu taratibu. Shanipata vizuri? Jana tumeongea watu wawili kuona Uislamu sawa wakasilimu. Leo tumeongea kijana mmoja ameona Uislamu sawa amesilimu. Wewe unaona si mzuri basi. Sawa?
Ni kweli.
Haya, karibu basi.
Na hata kama unatembea unaenda tauni nyingine na nyingine, ukiona hii gari haikuridhishi, utapata gari nyingine, si ndio?
Ndio. Ndio. Kabisa. Sasa umeongea vizuri. Kama ikuridhishi unapanda ingine.
Utapata nyingine.
Ukiona Uislamu si sawa baki na Ukristo. Ukiona Ukristo si sawa silimu.
Sasa mimi nasema mimi napenda Mungu na sijalishi ati ni wewe ndio unaniombea Mungu ama huyu ndiye ananiombea Mungu.
Sio ni sawa?
Mimi najua Mungu yangu ila aliniweka duniani.
Wewe unapenda Mungu.
Ila aliniweka duniani.
Ngoja kidogo, unapenda Mungu. Sio?
Kweli.
Huyu Mungu amekuweka duniani, si ni kweli?
Ni kweli.
Huyu Mungu anataka nini kwako?
Anataka ni mpaka mwisho ya maisha yangu.
Asante. Ili umtumikie Mungu itabidi ufuate vitabu za nani?
Kila kitu ile aliumba,
Ngoja.
kila kitu ile aliumba kwanza, wacha tujiende Bible, tujiende Bible.
Usikimbie Biblia. Kama unapenda Mungu, Mungu amekuumba ili umtumikie, sawa?
Ni kweli.
Ili umtumikie Mungu itabidi ufuate vitabu vya nani?
Vile aliandika
Vitabu vya Mungu utafuata ufuati?
Lazima.
Sheria ya kwanza ya Mungu anasema usijifanyie sanamu za kuchonga, kweli?
Ni kweli.
Katoliki mna sanamu, kweli si kweli?
Iko.
Kwa hiyo nyinyi mnamkosea Mungu ama mnamtumikia?
Ngoja.
Swali la pili, ngoja mzee, so umekuja vizuri. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Katika sheria.
Wacha tuulizane mimi na wewe.
Haya tuulizane.
Sasa wakati ya sanamu ilikuwa ni wakati gani? Sanamu ikichongwa ilikuwa wakati gani? Kwa vile yeah?
Wakati wote, kwani kuna wakati Mungu anakubali kwamba kukuwe na sanamu? Mungu siku zote aliye katika sheria ya Mungu yake Kutoka 23 kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote.
Haya.
Wakatoliki leo wanachonga sanamu mfano wa Mariamu amebeba mfano wa Yesu. Kwa hiyo nyinyi hamtumikii Mungu, mnamkosea Mungu.
Nitakubali wewe.
Unakubali? Pili sasa.
Alafu ngoja, alafu unieleze maswali kidogo.
Haya, uliza.
Sasa tukiwa kwa Uislamu, tunaomba nini kwa Uislamu?
Kuomba.
Kuomba.
Haya, sijui tunaomba nini? Wacha tuombe chakula.
Ngoja, usifungue Bible, usifungue Bible.
Sifungue. Sifungue kabisa.
Usifungue Bible.
Huyu ashaweka tayari, awekea ile inaitwa block hapo, usipite hapa. Haya.
Mzee wangu mzuri sana. Habari yako?
Na indeed ningine naweza toa mwingine kwa shimo akuje kwenyu.
Ni kweli. Kwani mzee nikuulize?
Ya.
Unajua sisi Waislamu according to the Bible na Quran hakuna mfano wowote ambao tuko nao kama ambao tumejichongea, hakuna. Mpaka hivi sasa Baba Mtakatifu mko naye, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ameoa?
Ai, hakuna.
Hajaoa?
Ai.
Kwa nini hajaoa na ni mwanaume?
Pengine ako na shida zake.
Mzee, shida zipi mzee? Wajua sisi hatupendi kuingilia ndani, umeelewa baba?
Sasa mimi mimi nimeingia ndani.
Yaani sisi hatupendi kuingilia sana.
Basi.
Ni ile tunaweka juu juu, kwa sababu mwanaume yeyote ambaye ako kamili anakula na akishiba lazima atakuwa na matamanio. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa kwenye Biblia tunaitafuta kama Waislamu sheria iliyomruhusu mtu akae bila ya mke, hamna. Biblia inasema yeyote ambaye ni mtawa, yani ambaye ni kiongozi, hebu mpe mwalimu asomee haya.
Mwalimu iko hapa.
Inasemaje?
Inasema ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Kwa wanaoandika Timotheo wa kwanza 3:1. Ni neno la kuaminiwa Mtu akitaka kazi ya askofu,
Sana. Mtu yeyote ambaye anataka kazi ya askofu, ndiyo
atamani kazi njema, basi imempasa askofu, Yani ule father awe mtu asiyelaumika.
askofu afanyeje? Moja.
Yani ana scandals.
Mume
Mume
ndiyo lazima aoe.
wa mke mmoja,
Sasa wewe utakula hiyo hisia zako utamalizia wapi mzee? Wewe unaona bila ya mke miaka yote inawezekana?
Haiwezekani.
Baba yako asingeoa ungezaliwa?
Ningesema ngoja.
Usingezaliwa. Si ndio? Mzee alioa ndio maana nikafanywaje? Si ndio? Baba yako alikuwa na mama ndio maana ukazaliwa wewe, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa huyu kama baba yake asingeoa angezaliwa?
Angezaliwa.
Sasa hii ndio sisi Waislamu tunasema kidogo kuna uzito. Hama huko babangu na mapema. Hama huko uje uokoe nafsi yako. Umenielewa?
Nimekupata.
Kama umenipata
Na napongeza wewe kwa haya maswali.
ndio
Kwa vile haya maswali iko mtu ile ako pale ile na ajui umeniuliza nini na nitajibu nini.
Ni kweli? Kweli kabisa.
Sasa hiyo maswali ni sawa hivyo, Lakini tukienda kwa kanisa, ikiwa kanisa.
Sasa kosa la kwanza, pombe mnakunywa. Kosa la pili, huo mwili wa Yesu huo. Najua ningesoma Biblia lakini najua Biblia inakuambiaje? 9:1 Methali, tumalizie baba.
9:1 Methali. Hiyo kitu hiyo mnakula hiyo, ngoja.
Yaani hiyo divai hiyo, hebu tusikize hilo andiko.
Haya, nasema hivi.
Tuende, angalia, hekima
Hekima amejenga nyumba yake,
amejenga nyumba yake.
amezichonga nguzo zake saba,
Baba usiondoke, nakupa mic. Nakupatia mic dakika moja tu. Dakika moja. Nasoma andiko narudi kwako.
amechinja nyama zake,
Hekima amejenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba,
amezichonga nguzo zake saba,
amechinja nyama zake, amechanganya divai yake,
amechinja jamaa zake, amechanganya nini? Amechanganya damu ya Yesu.
ameiandalia meza yake pia,
Kuna meza ya watu 10, the table of the Lord, imeandaliwa pia.
amewatuma wajakazi wake,
Amewatuma wajakazi wake waende pale juu kuipiga kengele, gong gong.
analia nding dong, mahali pa mjini palipoinuka sana,
Mahali pa mjini. Yaani ile kengele inawekwa mahali pa juu palipoinuka sana, inagongwa. Ikigongwa inasemaje?
kila aliye mjinga na aingie humu.
Gong. Kila aliye mjinga na aingie humu.
Tena mwambie mtu aliyepungukiwa na akili,
Inamwambia mtu aliyepungukiwa na akili.
njoo ule mkate wangu, njoo ule mkate wangu.
Tunaambiwa ni mwili wa Bwana. Kumbe anayekula amepungukiwa na nini?
Ding.
Akili.
Endelea.
Ukanywe divai niliyoichanganya.
Kwa hiyo yeyote mwenye kula divai, kunywa divai na kula mwili wa Yesu, Biblia inamuitaje? Malizia haya ya mwalimu.
Inasema hivi, enyi wajinga, enyi wajinga.
Hebu mpe. Umeelewa hapo?
Nimepata kidogo.
Kuanzia leo usinywe divai wala usile sakramenti. Hama huko baba.
Sasa nasema asante kwako pastor, ama ni mnahitaji Waislamu? Wewe ni pastor?
Vyovyote. Vyovyote.
Well, any bishop or bishop. Nasema asante bishop. Asante bishop.
Asante sana.
Asante sana. Na
Hebu kabla hujaondoka, hebu mpe huyu mzee.
Juma.
Habari yako mzee?
Labda yako.
Mimi ni mzima. Majina kamili?
Mimi naitwa Patrick.
Patrick. Karibu sana.
Asante.
Pengine uko dini yako?
Mimi Mkristo.
Haya, wa kanisa gani?
Mimi Mkristo.
Wa kanisa lipi?
Mfuasi wa Kristo.
Sawa, wa kanisa gani?
Unaniuliza kanisa au dhehebu?
Nauliza kanisa lako SDA ama
Kulingana na imani yangu, kuna kanisa moja ambayo ni ya Yesu Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo, sio dhehebu sehemu unahubiri.
Inaitwaje? Hii kanisa moja ya wafuasi wa Yesu Kristo inaitwaje?
Christian.
Christian ni watu
Ni Christian, kwa Kristo wanaenda kwa kanisa.
lipi?
Kanisa sio dhehebu, nenda kanisani.
Linaitwaje? Haya, umeficha swali lako.
Sio swali, nilikuwa nasema ni nyingine, mara Katoliki, sanamu, mara nini. Na niko na swali langu ni hivi. Jana nilipitia kitabu imeandikwa, huenda ni huyu mbona anaitwa Abbas, inaitwa comparative, something comparative. Na nilipitia kidogo juu juu, ametaja makanisa ya ulimwengu, huenda nafahamu kiasi. Akataja kanisa moja ile Judaism, ndio kanisa asili ya Waisraeli. Akataja Zoroastrianism, mwanzishi wa Zoroastrianism alikuwa anaitwa Zoroaster. Akaanza akataja kanisa inaitwa Confucianism, mwanzishi wa kanisa anaitwa Confucius. Akataja kanisa inaitwa Hinduism, Ambayo ni kanisa ya Wahindi, na akataja Waislamu. Swali langu, je, huyu mwandishi nafikiri ndio kama ni Abbas ni huyu, ningependa anijibu kulingana na vile usomi wake kwa hizo makanisa zote zote, kulingana na mimi, wote wana swali moja, wasema Mungu yuko. Muite muti, muite nini, Mungu yuko. Kuna kitu ambayo kila binadamu yetu hawezi kueleza. Sasa
Yaani umeongea muda mrefu sijakuelewa mzee.
ngoja na kuwa karatasi nipeana jana.
Swali lako swali gani?
Sasa kati ya Uislamu, kati wa Kristo na kati makanisa zote ambayo ameelekeza kwa hizo vitabu za makanisa, kitabu chake,
Haya, mzee
gani wataelekea kwa Mwenyezi ambaye mnaita Allah na wengine wanaita Mungu.
wetu ameuliza swali smart. Hizo makanisa zote ambazo zimetajwa ndani ya kitabu, ni ipi ambayo inamuelekeza mtu katika wokovu ama katika paradiso ama katika ufalme wa Mungu? Hiyo yote tunafuata ile ambayo imetajwa ndani ya Biblia, ambayo ni sinagogi, ambayo ni msikiti. Hii ndio peke yake baba, ukifuata utaupata ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa saa zimeenda sana, wakati wa swala.
Na tuko na wakati wa swala na pia uko na darsa. Nitakuuliza, utaongea baadaye kidogo. Na saa hizi hatuwezi, maana tunaenda msikiti.
Mwalimu, hebu mpe.
Unajua uko na darsa eh?
Habari yako?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilary.
Hilary.
Yeah.
Dini yako?
Si dini, nataka niulize maswali.
Si tunajuana kwanza. Mimi ni Muislamu, dini yangu Uislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Dini yako?
Sinakwambia.
Katoliki ni dhehebu.
Swali moja, mbona nyinyi mnaoa mabibi kwa mabibi kama tano na nataka unisomee penye imeandikwa kwa Biblia.
Mpatie maiki yule. Sasa unaenda wapi? Mzee wa Katoliki, hebu mpishe kijana dakika mbili zilizobakia hapo.
Haya.
Mpishe akae pale.
Manake kuna darsa. Njoo hapa.
Yaani anauliza kwa nini Waislamu mnaoa mke zaidi ya mmoja?
Sawa, njoo.
Yaani yeye atakawe na mke mmoja tu kama mama yake.
Njoo, njoo. Keti hapa.
Yaani mimi niwe na mke mmoja kama mama yangu, haiwezekani.
Keti.
Mweupe niko naye, mweusi yupo, shingo ndefu yupo.
Tunaenda msikiti mwalimu. Tu round off eh?
Mwalimu nisomee aya moja tu.
Haya, 4:3.
Soma hiyo aya.
Billahi minashaitani rajim.
Mimi najibu ndani ya Qur'ani, Waislamu kwa nini tunaoa wake wengi? Mungu amependa. Na wewe naomba narudi kwako.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Ndio.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake,
Kijana, amri ya Mungu inasema basi oweni katika mnaowapenda miongoni mwa wanawake.
maadamu tafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Wawili au watatu au wanne. Hii ni amri ya nani? Mpe mic. Hiyo ni Qur'ani, sawa? Subiri, twende pole pole.
Mimi sikubali Biblia.
Twende pole pole basi.
Sikubali.
Twende pole pole.
Hapa.
Umeona eh?
Nataka yangu yenye niko nayo.
Na kuuliza hivi, kaka yeye.
Naleta kesho. Siamini. Siamini.
Basi nisikilize.
Siamini.
Huyu naye ametoka wapi huyu?
Siamini juu mnatukimbisha kwa hii.
Wewe umetoka wapi? Si unisikilize mwalimu, ni mimi niliyetoa andiko. Nisikilize mimi.
Ya Korani.
Anaongea. Angalia.
Ya Korani siamini Biblia.
Nisikilize basi, ngoja anaongea.
Nataka yangu.
Mpatie mic.
Sikiliza
Mpe mic. We dada. Dada.
Sheikh Juma.
Angoja mwalimu, subiri just a minute. Patie mic. Nisikilize mimi.
Sawa.
Mimi Muislamu natumia kitabu gani?
Quran iliandikwa na nani?
Nataka yeye ajibu, acheni kwanza.
Imeandikwa na nani? Imeandikwa na nani?
Sijui kwa nini. Kijana, mimi Muislamu natumia kitabu gani?
Korani.
Qur'ani yangu mimi imeniambia nioe mpaka watu wangapi?
Saba hata.
Haya, subiri. Wewe Mkristo unayetumia Biblia, Biblia yako wapi imekuambia uoe mke mmoja?
Iko.
Toa. Takbir. Takbir. Wewe
Sasa sijui kwa Biblia gani
nikuulize, angalia. Yesu alioa? Kijana Hilary, Yesu alioa? Ngoja mzee, ngoja mzee. Alioa? Jibu swali, alioa?
hapo.
Wewe unaoa unamfuata nani wakati Yesu ndiyo njia?
Yeye imeandikwa kwa Biblia.
Nani alikwambia kwamba wanaoa ni wanaenda?
Aya gani? From Genesis to Revelation iko wapi?
Shida mko na mbio sana. Mbio sana.
Inshallah tuonane kesho Mungu akipenda. Atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.